Kwenye uzinduzi wa albamu ya Dabo Mtanzania, my brother Jay Moe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuangalia kile ambacho kinafanyika hapa. Brother, inakuwaje?
Shwari, ni aje bro?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kabla ya kuendelea mbele, mimi nafurahi sana leo kupiga story na wewe kwa sababu nimeanza kukusikiliza nikiwa nakuwa ni shabiki yako mkubwa sana, so kwangu ni furaha kubwa sana kuwa na wewe hapa.
Asante sana.
Sawa, kwa hiki ambacho pengine Dabo amekifanya so far kwa upande wa muziki wake, imekaaje kwako?
Imekaa kubwa sana kwa sababu kupata tu siku sehemu kama hii ya Alliance Française na program zao zilivyo, maanake inaonyesha jinsi gani wewe ni msanii mkubwa, na kwa aina ya mziki ambao Dabo anafanya kwa watu wengine inaonyesha jinsi gani kwamba anaupenda huko kwenye moyo. Ingekuwa bongo flavor, ingekuwa rap kama tunavyofanya sisi ambao wanafanya watu wengi, watu wachache sana nyumbani wanafanya reggae. Umeelewa? Ni mziki fulani huko nyuma ulikuwa unaonekana ni wa kiuni zaidi. Kwa hiyo kuona watu kama kina Dabo wanakuwa na hiyo passion ya kuendelea kufanya to this level, ni mtu ambaye anafanya live performances, sio tu Alliance Française, hizi kumbikumbi zenye wazungu wazungu, Dabo ni zake sana. Kwa hiyo na mimi ni mtu ambaye alikuja kwenye event yangu, ni mtu ambaye ana support. Mimi nimeingia kwenye masuala ya live performances ni kwa sababu kina Dabo amefanya. Kwa hiyo hata vitu fulani unakuta namuuliza Dabo, bwana Dabo, pale unafanyaje? Pale unafanyaje? Kwa sababu yeye anafanya kila siku. Sisi ambao tuna rap, hata usipofanya na bendi watu hawana noma. Yeah, kwa hiyo nimekuja kujifunza pia. Yeah.
Sawa, kujifunza. Umezungumza aina ya muziki anaofanya, pengine wasanii ni wa kuhesabu sana hapa nyumbani. Unafikiri pengine kuna ugumu kiasi gani wa kupata wimbi kubwa la wasanii ambao wanaimba reggae?
Labda kuna taarifa ndogo sana kuhusu huo mziki. Unajua shida ya vitu vingi nyumbani ni taarifa. Ukosefu wa taarifa fulani unasababisha watu wawe hawajitokezi au watu wasione hicho kitu ni kirahisi kwake kukifanya. Ndo kama reggae, watu tulivyokuwa tumezoea, reggae nitahitaji kuimba kwa kizungu. Oh, reggae itabidi niwe na hiyo patwa ya Kijamaika. Lakini tunaona ni uuni, lazima uwe unavuta bangi, lazima uwe unakunywa mapombe, umefuga marasta, una imani za Rastafarian. Kumbe sio hivyo. Ukiangalia kina Patoranking wote, akina Burna Boy wenyewe kabla hii Afro pop haijaleta mchuzi, kapiga sana hizo kama Afro reggae, kina Wizkid wanafanya hiyo. Kwa wenzetu kama Uganda, Kenya, Nigeria tayari walishapata hiyo elimu na taarifa kuhusu huo mziki. Sisi ukiacha kina Bob Marley na walivyokuja kina Lucky Dube, tulipata taarifa chache na material machache kuhusu mziki wa reggae. Kwa hiyo hata msanii wa sasa hivi ukimwambia eti moja kwa moja aingie kwenye reggae, aache kufanya bongo flavor, aache kufanya sijui makina amapiano, hivyo ni vitu ambavyo anaona hichi kitanitoa zaidi kuliko reggae. Kwa hiyo kuona mtu kama Dazi anaamini kwenye imani yake na passion yake ni kitu kizuri. Angeweza kukurupuka leo tungemuona naye ana rap na nini, lakini Dabo yule yule ambaye namjua miaka 15 iliyopita akiwa ndo anatoka toka anachukua tuzo ya msanii bora wa reggae Tanzania mpaka leo mwaka huu yenyewe kachukua tuzo mbili, umeelewa? Kwa hiyo inaonyesha kabisa tunahitaji kina Dabo, tunahitaji hiyo Dabo existence yake tunaihitaji.
Kweli kabisa. Tukizungumza miongoni mwa ngoma ambazo zinaishi katika masikio ya watu wengi ni ngoma zako brother. Mvua Najua na ngoma nyingine kibao. Hapa katikati Domokaya na Mandojo waliamua kurudia ngoma yao Nikupe Nini. Wakafanya video kali, unajua watu walipenda sana kuona. Mmoja akasema natamani pengine kuona ngoma za wasanii wengi wa zamani kama kina Jay Moe, Mvua Najua na ngoma nyingine leo zikafanywa katika mfumo huu wa video kisasa zaidi. Hujafikiria pengine miongoni mwa kazi zako kuzifanya kama hivyo? Kwa sababu naamini wengi wanatamani kuona hiyo.
Wengi wanatamani kuona hiyo, lakini mimi natamani niwaonyeshe wengi kipya kuliko nirudi kwenye no disrespect kwa ambacho amefanya Mandojo na Domokaya, lakini mimi nina material mengi mapya ambayo nahitaji yatoke, nahitaji kufanya music video za hizo ngoma. Sio kwamba sioni umuhimu wa kufanya music video ya Mvua Najua, no, lakini naona kama itanikosti budget ya milioni 4 ngapi ya kufanya Mvua Najua, hii budget bora nipeleke kwenye wimbo ambao ni wa kisasa zaidi, kwa sababu kumbuka kwamba watu kama kina Jay Moe tumeweza kubaki kwenye hii game kwa sababu ya kuweza kusoma nyakati vizuri. Mshabiki anayekuja kwenye jukwaa la sasa hivi la mziki sio ambaye alisikiza Mvua Najua.
Ni ambaye kama ni show ya Jay Moe atakuja kwa sababu kuna nisaidie kushare, kwa sababu kuna mimi na wewe, kwa sababu kuna pesa ya madafu, uko sahihi. Alafu kuna wachache naweza kutegemea asilimia kadhaa ambao watakuja kwa sababu huyu jamaa noma kuanzia enzi za kimya kimya, mimi nitaenda. Kwa hiyo hiyo inamsababisha Jay Moe aweze kubaki, kwa sababu wengi sasa watataka amuaminishe yule dogo ambaye anapenda amapiano aje kujaza kwenye show inayoimbwa Mvua na Jua, ambayo inakuwa sasa ni ngumu kwa sababu hizo ni generation na ni time mbili tofauti. Kwa hiyo mwendelezo wa Jay Moe sio wa kurudi nyuma. Tutatoa nyimbo nzuri mpya, alafu kuna wengine ambao mwendelezo haupo tena. Kwa hiyo lazima warudi nyuma. Let's talk about like Jaffarai. Umeelewa? Jaffarai sasa hivi unaweza ukahisi jamaa amestop, labda Jay Moe ndo yuko busy. Kwa hiyo kuna nyimbo Jaffarai ya kuzifanyia music video, leo anaweza kusema tu sina mwendelezo mwingine, lakini naweza kurudia moja ambayo ilikuwa unfinished huko nyuma nilipotoka. Lakini mimi sana na nyimbo na album inataka ije. Umeelewa? Kwa hiyo nakuta kuna kosa room ya kuiweka Bisho kuifanyia music video. Kama kesho tutapata hela za kuchezea chezea, tutashoot hizo music video zote, kwa sababu mwisho wa siku ni hela ya kuchezea, ila itarudisha, kwa sababu pia itaongeza hizo mileage na nini. Kama leo watu wanaenda wanaangalia, wanasikiliza Bisho kwenye YouTube audio, kesho akiambiwa kuna video yake itakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo in the future ni vitu ambavyo lazima tuvifanye, kwa sababu vilitoka kwenye zama ambazo hakukuwa na hiyo dunia ya music video na nini, umeelewa? Zama hizo zilikuja kuanzia 2004, hizo Ice Cream na kina Nura. Tayari hapo kina Jay Moe ashatoa hayo mamvua, najua kama unataka dem Bisho kila ngoma yani, umeelewa? Yeah.
Umezungumzia kusoma nyakati, na Jay Moe ni miongoni mwa wasanii ambao hata ukae kimya kwa muda fulani, ukiachia ngoma lazima zinaenda. Nikupongeze kwa hilo, umejua pia kusoma mchezo vizuri. Umeweza kukaa kimya kwa muda mrefu, kama sikosei, Pesa Madafu ilipanda YouTube Juni 4, 2016 kama sijakosea, kama nitakuwa nakosea labda utarekebisha. Mpaka leo tunaona kuna ukimya fulani, lakini bado watu walikuwa wanakutamani. So why pengine umeamua kuwaweka watu wako kimya sana kwa muda mrefu?
Unajua sio kuwaweka watu wako. Afu hili swali linakuwa linakuja sana, natamani kungekuwa kuna kina Jay-Z Bongo. Maana tukikumbuka mara ya mwisho Jay-Z katoa nyimbo ya mwisho ni miaka mingapi? Sijui umeelewa. T.I katoa nyimbo kali lini? 50 Cent. Kwa hiyo sisi tulifanya miaka 20 iliyopita. Watu wakitegemea hiyo Jay Moe atafanya kama zamani, kila baada ya miezi miwili ngoma, na miaka 45 mwaka huu. Ataanzaje kufanya hiyo? Umeelewa? Maana kwa uwezo wangu nikisema nibananishe hivyo, nitanyima room za kina Moni, sijui Con, sijui umeelewa, kina Country, ambao nafurahia mimi kuona kwamba ninavyokuwa mimi na nyamaza, kuna nafasi, kuna advantage inaenda kwa mwingine. Na yote ni kwa sababu naona huyu anahitaji sasa hivi. Jay Moe tayari kashafanya hizo album mbili, kashatengeza heshima yake. Alafu sasa hivi kwa sababu umri umeenda, hiyo time tunatoa mziki kila baada ya miezi miwili, ni time tunaishi kwa kina Mzee Mchopanga. Leo hii unaishi kwako, una familia, watoto. Kwa hiyo huwezi ukawa na muda tena wa kudedicate mziki kwa 100%, kwa sababu kuna majukumu mengine kibao ya siku hizi ambayo utang'ang'ania mziki, afu ukienda utaanza kulalamika, bwana watu fulani hawanipigi sasa hivi, wananiletea dharau. Ni kwa sababu akili yako yote bado umeiweka, wakati umri pia umeenda. Tunafanya tunapohitajika. Kama hivi inanitia moyo kuona oh, kumbe inahitajika kiasi hicho, na ndio maana nikija watu wanasema yeah, tulikuwa tunamsubiri huyu jamaa ndo noma. Na sometime nafanya kwa sababu mimi naona ni katika wachache ambao bado wamesalia kwenye kizazi cha dhahabu kilichopita. Ndio maana naona na mimi nikinyamaza, Ngwea yupo, rest in peace. Sijui Jiz Mabovu yupo, rest in peace. Solo Thang yuko Maulaya, kashakuwa na uraia wa Mamtoni. Kwa hiyo unaona kabisa tuko wachache. Prof Bro alikuwa anaumwa nani. Kwa hiyo unaona kabisa if I don't do it, nani atafanya? Ndio maana unaona sometime nakuwa najivuta najivuta ili kufanya, kwa sababu naona ni wachache ambao wametoka kwenye kizazi cha dhahabu ambao bado wanahitajika kufanya.
Sawa, kwa mtazamo wako, kwa msanii pengine namalizia, okay sawa.
Tutamaliza kweli, maana hii show ujue nataka nikajifunze pia.
Basi sawa, okay. Tumalize na hili hapa.
Come on.
FA alitweet akasema kama Fid Q atafanya mapiano basi ataamini amapiano imepenya kweli kweli.
Tumeona video Fid akiwa na Chino studio. Inaonekana kama vile kuna maandalizi ya ngoma ya mapiano. Nataka uniambie take yako wewe unaionaje, kwa sababu kuna wengine wanasema kama vile Bongo Flava ndio inapotea na kuipa nafasi ya mapiano. Kila mtu ana maoni yake. Wengine wanasema ni biashara. Of course mashabiki wanaopenda huo mziki. Kwako wewe unaitazamaje hii?
Mimi ninachoamini mziki kusiwe na boundaries. Mziki hauhitaji kuwa na mipaka, mziki hauhitaji kuwa na limitation. Mziki unakuwa mzuri pale ambapo mtu anakuwa anafanya akiwa yuko free kufanya aina yoyote ya ubunifu. Tunachohitaji huo ubunifu uwe bora. Tumeona amapiano kibao zimeimbwa hapa nyumbani mbaya, my friend. Kila mtu atakwambia nao nyimbo ya amapiano, lakini hazina ubora kama zile za wenyewe wa South Africa. Umeelewa? Labda kwa sababu wao ndo ni sasa na South Africa waseme wanataka waimbe Bongo Flava au Singeli, itaanza kuwawia vigumu kutokana na utengenezaji wa hiyo midundo, kwa sababu hawajatoka kwenye tamaduni hizo. Umeelewa? Kwa hiyo siumii kuona kwamba watu wanaikimbilia amapiano kwa sababu wanaona Bongo Flava bado iko regional. Amapiano imekuwa imetoka South Africa, lakini all of a sudden imekuwa Nigeria, wapi wapi, Afrika nzima imekuwa. Kwa hiyo hata msanii wa Bongo Jinako nani na wataja, naye anaona kabisa why not? Kama muziki unasikizwa Rwanda, kama unasikizwa wapi, na mimi naimba at least moja mbili. Sitaki niwe labeled msanii wa amapiano, lakini hainizuii nisifanye hata moja. Kwa hiyo kwa Fid, ingekuwa wimbo wa Fid anataka kuimba wa amapiano, labda hapo ningeweza kuwa nina shida fulani. Lakini Fid kushirikishwa na msanii wa amapiano kuna shida gani? Inaua Bongo Flava gani? Maanake kwamba tutashindwa kuimba na msanii wa Kongo kwa sababu tusema wewe ulitakiwa uimbe na Maua Sama ili muweze kuipamba Bongo Flava. Unaimbaje na huyo Innoss'B? Unaibeba Kongo. Maanake Innoss'B naye atoimba na Mtanzania na nini, umeelewa? Kwa hiyo Fid yeye kama msanii wa rap, Jay Moe kama msanii wa rap akisema anakuja na amapiano, hiyo ni mjadala mwingine. Lakini Jay Moe akishirikishwa na msanii ambaye anaimba amapiano, anaimba Bongo Flava, anaimba reggae, anaimba taarabu, haimtoi Jay Moe kuwa msanii wa rap. Bado ataendelea kuwa msanii wa rap. Kwa hiyo Fid Q ataendelea kuwa msanii bora, mwandishi bora wa rap na hip hop, regardless kama atafanya amapiano na Chino au hatofanya. Yeah, man.
Brother, asante sana.
Karibu mzee.